Uhuru Kenyatta mtetezi ya wanyonge. Mimi nataka kuomba vijana tukuwa na subira na vile vile pia viongozi ambao ni wakubwa pia kwetu pia tuwapee heshima zao. Na siasa is about interest, mahali unapiga sawa, lakini usikuwa na upendeleo. Nataka kusema kitu moja. Mheshimiwa Rais William Ruto anabeba 20 million every Sunday. Mheshimiwa Ruto nataka kuomba. Hata sisi Jacaranda tunataka 20 million yetu.
Alete hapa.
Tuletee 20 million.
Eh.
Akileta
Tukule. Jinsi wale wengine pia wanakula. Sisi Ruto hatutarudisha pesa kwa sababu ni haki yetu.
wakina usiku wa manane wako njaa hapa.
Eh.
Lete!
Hiyo ni haki yetu.
Ukikosa kuleta utajua hujui.
Kwani sisi sio wa Mungu?
Mimi nina request kama mjukuu wa bunduki, tuletee 20 million kama bunge Jacaranda tukule.
Hata 10. Hata 10.
Kwa sina inapeana. Kama napea kanisa leo amepeleka Eldoret, juzi alipeleka hapa Roysambu.
Imepewa Wakorino
Leta Jacaranda tukule.
Hiyo siku utahubiri.
Yes.
Wagedomo
Kwa sababu hizo ni pesa zetu. Hizo sio pesa ya Ruto. So Ruto tuletee pesa tukule. Jacaranda tunataka 20 million ya Ruto. Hata sisi hapa tuko na kanisa. Na mimi ndio pastor ya hii kanisa Jacaranda.
Kabisa.
Tuletee pesa yetu kama pastor.
na mimi ni Archbishop Omoshi ni pastor.
Tunataka kujenga kanisa. Hata sisi tunataka kujenga kanisa. Ruto tuletee pesa tujenge kanisa. Tutaki 20 million. Sisi hatutaki 100 million. Tunataka only 20 million tujenge na kanisa Jacaranda bunge hapa. So mimi sitakataa pesa. So Ruto niko available, unitafute au mtume Oscar Sudi anitafute nichukue 20 million nikuje nijenge naye hekalu hapa Jacaranda bunge.
Utajenga kanisa kwa tumbo.
Kwa sababu tunataka kufanya kazi ya Mungu. Wewe tulete pesa tujenge kanisa tusonge mbele.
Mjukuu utajenga
Jambo langu ya deni. Jambo langu ya deni. Unajua Mheshimiwa Rais amesema kila kuchao tuko na deni. Mimi nataka kuthibitishia Wakenya hatuna deni wowote, na ninarudia mambo ya SGR, mtu ambaye alikuwa anafaa kupewa kandarasi ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi 2010 wakati Raila Odinga na Mheshimiwa Kibaki marehemu.
Hakuna
Na hii tenda ilikuwa worth ya 45 billion mkopo kutoka Chinese. Na kwa sababu walipoingia na Uhuru Kenyatta wakakirabu. So hii deni ni ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Na wanatuibia wewe.
Jimmy aliwakopesha pesa na wajurudisha.
Na wanatuibia kwa njamo ya kusema tuna deni. SGR imetoka from 45 billion to 300 and something billion, ambayo ni aibu. Then leo hii tunaambiwa ati tuko na deni. Na SGR inakanyaga kule Malava, ambapo Jimmy Wanjigi alikuwa anataka kupeleka wapi?
Kenya iwekelee tu sure bet tatu 1 billion tulipe hizo madeni.
Malava na 45 billion kwa serikali ya Kibaki.
Ye.
Mimi ningependa kuambia Wakenya, inafaa tutafute mtu ambaye amesomea mambo ya masuala ya kifedha, economic, kama Mheshimiwa Jimmy Wanjigi,
Sina kazi.
Jimmy Wanjigi.
ili mambo ya deni hii tunataka kujua Kenya iko na deni ngapi,
Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi.
iko maana amesoma economy.
kwa sababu mambo ya ukienda kama mtu ambaye ni mkaguzi ya fedha, mkaguzi ya fedha, Auditor General hajawahi toa kamili hesabu ya deni. Ukiuliza tumelipa ngapi, ni ngapi imebaki, unaambia hiyo deni hakuna mtu anajua. So hatuna deni katika nchi ya Kenya, na Jimmy Wanjigi anajua sababu. Akisema hatuna deni anajua sababu.
Yeye
So inafaa tutafute mtu ambaye amesomea masuala ya kifedha.
anataka deni yake hajalipwa.
Rafiki ya Jimmy Wanjigi, tulia. Mtu ambaye amesomea masuala ya kifedha, kwa sababu hizi deni ni deni ya kusingizia. So Wakenya tulete mtu amesomea masuala ya economy kama Jimmy Wanjigi ili tumalizie na deni, na kama tunataka kusonga mbele tutoke minyororo ya deni, tulete Mheshimiwa Jimmy Wanjigi atuambie hii mambo ambayo unasemanga ya kwamba deni haipo. Kwa nini unasema deni haipo? So I believe in Jimmy Wanjigi ya kwamba akuje kwa vijana atuambie hii masuala ya economy ni wapi ambalo tunaibiwa
Huyo ndo anaweza toa Ruto. Huyo ndo ameiva.
Kama nini ameiva kama nini?
nayo. So tunaambia Jimmy Wanjigi, umesurutishwa, ukashikwa na Uhuru Kenyatta, ukashikwa na William Ruto wakati ulikuwa unazungumza ukweli kwa sababu hatuna deni.
Unataka hivi aje?
So nataka kuambia Jimmy Wanjigi, wakati imefika, njoo kwa ground, mahali kuna vijana, kuna wananchi, tuambie masuala hii mambo ya economic ambayo umesomea, economic revolution, hizo ndio masuala Jimmy Wanjigi wanazungumza. So tunakukaribisha kama vijana, tuambie kwa nini na sababu ambayo tunaweza kufanya tutoke katika kwenye hizi deni. So I believe in Jimmy Wanjigi ya kwamba anaweza kutatua tatizo ama tatizo la deni ya taifa la Kenya. Tusidanganywe Na conmanship.
Walimpa pesa, hajamrudishia hata deni yake.
Tusidanganywe na wakora. Ruto ni dokta, ukiuliza Ruto.
Uhuru Kenyatta rudishia Jimmy Wanjigi pesa yake.
Sawa. Sawa.
Umesema Wanjigi ni mtamu kama nini?
So nataka kuuliza Jimmy Wanjigi, kama umesomea masuala ya economy, tunataka kujua sababu ya hizi deni ambayo tunasingisiwa na deni hakuna. So Mkenya, tuchague rais anayefahamu ama kiongozi wowote, kama ni governor, kama ni mbunge anayejua masuala ya kifedha, sio conman yenye ajui masuala ya kifedha. Ndio maana tunapoteza CDF, tunapoteza county government pesa mingi, tunapoteza national government kwa sababu mbunge, waziri, MCA na governor hawaelewi masuala ya kifedha. Wao ni sycophant, ni wakora tu, wengi wao ni waloya ambao wanakula pesa yetu. Tuchague mtu kama Jimmy Wanjigi tumlete kwa ground atuambie masuala ya economic ambayo anasema economic revolution.
Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi.
Kama tunataka kutoka kwa deni, tulete Jimmy Wanjigi atuambie sababu na kiini. Asanteni sana, Mungu awabariki.